Mmeongelea sitatumia rasilimali za umma vibaya. Mmetamka eh? Nitafanya kazi kwa uadilifu. Sasa mimi nataka niwakumbushe rasilimali ya umma mojawapo ni ipi? Ni muda. Nataka mimi leo kwenye rasilimali niongelee nini? Muda. Time. Nani ambaye anaamini kwamba muda ni rasilimali? Anyoshe mkono. Assumption kwamba ni wote, si ndio? Mnajua kwamba muda ni rasilimali tena kuliko inawezekana karibia rasilimali watu. Si mnaelewa eh? Sasa nyinyi mmepewa jukumu lenu la kwenda kuwafanya Watanzania wapate maarifa. Naomba muutumie muda wenu vizuri. Kwa tafadhali, huu muda mnaopewa kuanzia saa 1:30 asubuhi kwenda mpaka saa 9:30 alasiri, utumieni vizuri. Jitahidini mtusaidie kupeleka maarifa yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu na serikali kuwafanya mkawa jinsi mlivyo, kuwasaidia vijana wetu wapate elimu kama inavyopaswa. My point I want to stress here ni kwamba tafadhali, chonde chonde, msitumie muda wenu kutumia vizuri na vijana wetu wakapata maarifa kwa kweli, na Mungu atawabariki sana. Ndugu zangu, watumishi wenzangu, mtakuwa mna maarifa mliofundishwa. Kila mtu hapa angeweza kufundisha. Yaani mimi kuniuliza 2 kuongeza 2 sijui kama ni 4. Nitajua kwa sababu nimejifunza hesabu ndogo, 2 kuongeza 2 ni 4. Lakini sie kila anayejua 2 kuongeza 2 ikawa 4 anaweza kama mwalimu. Walimu uko zamani, sina haka sasa hivi. Walimu walikuwa wanasema walimu ni nini? Kwa tumekuiteni, mmeitika, basi kaitumikie taaluma ya ualimu. Nyote mtaacha utamaduni wa Kangetutya, nyote mtaacha utamaduni wa Kiziba kwa maana ya Wahaya, mtaacha utamaduni wa Kichaga, mnakuja kutengeneza utamaduni wa halmashauri ya wilaya nini? Kwa wewe unajiita Muitaliano, wewe unajiita Mwingereza, wewe unaita nini hapa, wewe utaitwa ni MDC. Wewe sasa ni mzaliwa wa halmashauri ya wilaya nini? Ya Mbeya. Sasa kama hiyo ndio basi, nichukue nafasi ya kuwapongeza sasa. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kupata nafasi ya kuingia kwenye jumuiya ya halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Hongereni sana. Basi itupendeze sasa kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni kupitia rais huyu nyinyi mmeweza kupata ajira hizi. Kwa sababu ajira hizi alisema mimi naajiri walimu, naajiri madaktari, naajiri na kadhalika. Mwenyezi Mungu akamtuma yeye kwamba nyinyi muweze kuajiriwa. Tumpigie sana Mheshimiwa Rais makofi. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata nafasi ya kupata kazi hizi, tusiwe wepesi sana wa kusahau kule tuliko.
Leo tumefanya zoezi la kutoa elimu ambayo kwa Kiingereza wanaita induction course kwa waajiriwa wapya, ambayo elimu hiyo ilikuwa na nia ya kuwapa maelezo kuhusiana na mazingira ya halmashauri yetu ya Mbeya, kanuni, sheria na taratibu za kazi ambazo waajiriwa hawa wanapaswa kuzifuata wanapoenda kutekeleza majukumu yao kule ambako tumewapangia kwenye vituo. Awali ya yote, kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupangia watumishi 152 halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Watumishi hao ni wa idara za afya, elimu msingi na elimu sekondari. Mpaka tarehe ya leo wakati tunaendesha mafunzo, tayari watumishi ambao wamesharipoti walikuwa wamebakia tu watumishi 21. Katika watumishi 152 tulikuwa na watumishi kama 138. Kwa hiyo wamebakia kama watumishi almost 12 ambao wataripoti baadaye. Nafikiri muda uliotolewa unaisha siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tumeshawapokea watumishi, wana afya njema na wako tayari kutekeleza majukumu yao ya kazi ambayo wameshapangiwa. Wengi wao wamejawa na furaha na wana ari ya kufanya kazi, Na kwa kweli tulikuwa tunawasubiri kwa muda mrefu, kwa sababu kama halmashauri tulikuwa na upungufu wa watumishi. Kwa haraka haraka, idara ya elimu msingi, sekondari na afya tuna upungufu wa watumishi zaidi ya 800. Kwa hiyo kwa kuja hawa watumishi 152, maana yake wanakwenda kutusaidia kwenye maeneo yale ambayo tunaendelea kutoa huduma, na ukizingatia kwamba serikali imefanya jukumu kubwa, imefanya kazi kubwa la kuongeza madarasa, kuongeza miundombinu ya afya, vituo vya afya, zahanati, na kwa hiyo upungufu huo sasa unaenda kupungua baada ya kupata watumishi hawa. Mimi kama afisa utumishi nimewaelekeza mawasiliano ya utumishi yanapaswa yafanyaje, taratibu za kazi, mavazi, nidhamu, makosa mbalimbali, adhabu zake, lakini pia nimewaelekeza namna ya kufanya correspondence wanapotaka kuwa na changamoto au kuwasiliana na mwajiri mwingine wakiwa na malalamiko. Hayo yote tumeyaelekeza kwao na kwa kweli wameyafurahia na amewapambanua.
Na tunashukuru sana kupokea walimu hawa na kwa ajira hii ambayo serikali yetu kwa kupitia kama nilivyosema Mheshimiwa Rais wetu wameweza kuitoa kwa kada hii ya elimu, lakini pia pamoja na afya tumewapokea hapa. Tumepokea walimu 66 ambao wataenda kwenye shule zetu mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbeya. Walimu hawa au wafanyakazi hawa watakuwa ni msaada mkubwa sana katika swala zima la kuinua taaluma katika halmashauri yetu. Na kama ambavyo serikali kwa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye masuala ya elimu na wote pia, na ndio kauli ya nchi kwamba kwa yale yanayofanyika na Mheshimiwa Rais ya miundombinu, utoaji wa vitabu na sasa tunaona ajira, nini tunachotegemea? Tunategemea taaluma ya nchi yetu ipande kwa kiasi kikubwa kuanzia 85% kwa ngazi ya kitaifa, lakini kwenye ngazi za halmashauri na wilaya kwenye 90%, 95%, ili tuwe na matokeo makubwa sana katika maendeleo ya taaluma. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba ujio wa walimu hawa wa ajira mpya utatusaidia sana sana sana.
Jina naitwa Madam Lepina Kristiani Methodi, ni ajira mpya Mbeya DC. Tunashukuru sana katika wilaya hii wametupokea vizuri ajira mpya. Na leo ilikuwa ni semina yetu ya kwanza kwenda kupewa majukumu jinsi ya kwenda kutekeleza majukumu ya taifa letu. Tunajivunia sana kuingia kwenye hii ajira mpya. Tunaenda kutimiza wajibu wetu kama tulivyoelekezwa na halmashauri yetu ya Mbeya DC.
Kwa majina naitwa Gloria Adam Mwambapa. Namshukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii ya ajira mwaka 2023. Namshukuru sana pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6. Nina furaha sana kupata nafasi hii kama Mtanzania na pia nipo katika idara ya elimu ya sekondari. Tumeripoti kama tulivyoagizwa katika vituo vyetu. Pia katika siku ya leo tumepata semina kutoka kwa mkurugenzi wetu hapa Mbeya DC. Ametuambia mambo mengi mazuri, kuwa waadilifu kazini, kuwa na nidhamu. Tumepata mafunzo ya kutosha katika semina ya siku ya leo, na pia tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kutupokea vizuri.
Kwa majina naitwa Kaloli Suga Martin, ni afisa muuguzi daraja la pili, ni mwajiriwa mpya kwenye ajira hizi za afya ambazo zimetoka TAMISEMI kwa mwaka 2023. Lakini pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona tunafaa kumsaidia katika kazi hizi za afya, na imani tutakwenda kutumika na tutawatumikia wananchi kwa ari. Lakini pia nipende kushukuru uongozi wa halmashauri ya Mbeya kwa kutupokea vizuri. Tumekuja leo kwa ajili ya induction, tumekamilisha mambo kwa wakati, lakini pia kwa upendo na ukarimu wao, kuanzia watumishi, afisa utumishi, afisa rasilimali watu na wengine wote ambao wametupokea. Tunashukuru, tunaahidi tutafanya kazi na Mungu awabariki.